Niaba ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA, naomba kuchukua fursa hii kukaribisha katika eneo hili la VETA Kasulu. Tuko na matukio mawili ya msingi. Tukio la kwanza ni kuweka jiwe la msingi ambapo tutakuomba usaidie kuweka jiwe la msingi ambapo itaongozwa na mshauri elekezi wa mradi huu Chuo cha Ufundi Arusha, na baada hapo tutakukaribisha kutembelea tutaweka jiwe la msingi, baadaye tutatembelea maeneo ya chuo hiki na kujionea majengo, na baada ya kuona majengo, mheshimiwa, tutakukaribisha kwenye ukumbi mkubwa wa bwalo ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuongea na wananchi. Na katika utakapoanza kuongea na wananchi, mheshimiwa, tutakuomba ushuhudie sasa makabidhiano kati ya mshauri elekezi na wizara yako, lakini pia na VETA kwa ajili ya kupata mradi huu. Mheshimiwa, baada ya kusimama, naomba nimkaribishe mshauri elekezi atupitishe kwenye mradi na baadaye tutakukaribisha kuweka jiwe la msingi. Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana mheshimiwa.
Mwenye simu pale. Haya, vigelegele sasa. Jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya Kasulu limewekwa na Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, mbunge, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, tarehe 22 Disemba 2021. Asante sana.
Hiyo ni taarifa ya mradi wa waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa fursa hii kwa ajili ya kutoa salamu kwa niaba ya halmashauri ya mji wa Kasulu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa, kwa niaba ya management ya halmashauri ya mji wa Kasulu, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuanza mradi huu na mpaka kukamilisha katika hatua hii ambayo leo sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unakabidhiwa rasmi kwako. Lakini pili, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa anazozifanya, na hata leo tumesimama hapa katika chuo hiki ambacho kimekamilika, kimesheheni majengo, maabara na ofisi za kisasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa heshima na taadhima uniruhusu nifanye jambo moja tu. Jambo hili ni kumshukuru sana mbunge wa jimbo la Kasulu mjini. Naomba ukipata nafasi, kwa sababu najua kwa nafasi yako ya uwaziri pia na wewe ni mbunge, ukifika bungeni kamwambie mbunge wa Kasulu mji tunamshukuru sana sana kwa jitihada zake. Amepambana kwa sisi tuliokuwa jikoni tunapika, tunajua ni nani alileta chakula na ni nani alichanja kuni na nani aliwasha moto. Mheshimiwa mbunge alileta chakula na akachanja kuni, sisi kazi yetu ilikuwa ni kuwasha moto. Kwa tunaomba salamu hizi zimfikie Mheshimiwa mbunge. Ukifika bungeni kamwambie tunamshukuru sana kwa jitihada zake. Hakika uwepo wa chuo hiki ni alama ya kazi kubwa inayofanywa na mbunge wa Kasulu mjini. Mheshimiwa, mimi nisiwe msemaji sana, ilikuwa nije nizungumze hapa kwa niaba ya watekelezaji. Tunashukuru kwa ushirikiano tuliopewa na wenzetu katika wilaya, na hapa lazima nimshukuru kwa dhati mkuu wetu wa wilaya ya Kasulu, Kanali Mwakisu.
Mheshimiwa Waziri, awamu ya kwanza ya ujenzi wa vyuo hivyo iligharimiwa na serikali kupitia mradi wa kukuza ujuzi na stadi za kazi, yani Education and Skills for Productive Jobs ESPJ, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 48.6 zimetumika. Katika awamu ya pili ya ujenzi, serikali imetoa shilingi bilioni 48.5 kwa ajili ya kumalizia vyuo 25 vya ngazi ya wilaya na 4 vya ngazi ya mkoa na mabweni mawili ya chuo cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro. Fedha hizo zimepatikana kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Tunashukuru kwamba fedha hizo ziko tayari kwa ajili ya kuendeleza kazi hiyo. Mheshimiwa Waziri, leo hii tunakabidhiwa chuo hiki kilichojengwa na halmashauri ya Kasulu chini ya usimamizi wa mshauri elekezi ambaye ni chuo cha ufundi Arusha.
Kwanza nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa halmashauri iliyokubali kubeba mzigo huo. Tunajua kazi ya ujenzi na changamoto, lakini kwa umahiri na utendaji kazi mahiri mmekamilisha salama na hatimaye sasa tumefikia hatua ya kukabidhiwa kwa halmashauri, mkurugenzi na wenzake. Tunashukuru sana, tunapongeza sana. Na sisi VETA baada ya kukagua tumejiridhisha kwamba tuko tayari kukipokea, kimetengenezwa vizuri na tuko tayari kuanza kukitumia. Kwa asanteni sana kwa kukamilisha ujenzi huo. Mheshimiwa Waziri, naomba nikufahamishe kwamba sisi VETA baada ya kupokea chuo hiki tumejipanga kuanza kutoa mafunzo katika fani za ufundi umeme, uwashi, useremala, ushonaji na ubunifu wa nguo, ufundi magari na matumizi ya kompyuta. Tunajua kwamba mchakato wa manunuzi ya samani unaendelea na fedha zimeshapatikana milioni 222 tayari kwa ajili ya kununua samani, na tunakuhakikisha kwamba hizo samani zitakapokuwa tayari sisi tutaingia hapa kuanza kutoa mafunzo mwezi huu wa Januari. Tunashirikiana na chuo cha ufundi Arusha na halmashauri kuona samani hizo zitatengenezwa kwa haraka kiasi gani ili ikiwezekana mafunzo yaanze haraka iwezekanavyo. Lakini nikufahamishe Mheshimiwa Waziri kwamba tayari VETA imeshachagua wanafunzi 60 wa kudahili katika chuo hiki, tayari wana barua.
Nani kama mama? Mama Samia oye! Mama Ndalichako oye! Akina mama oye! Asante. Mapambio yamo, kasida zimo, sasa tupate burudani. Naomba sasa niwalete bendi yetu ya Kasulu Theatre Art Group, mabingwa wa mkoa ambaye mama anaipenda. Kata hii, karibuni tafadhali.
Asante sana, asante sana.
Tunaamini uwepo wa chuo hiki ni ukombozi tosha kwa wananchi wa wilaya ya Kasulu, hususani vijana wetu kujiendeleza katika fani mbalimbali za chuo hapa. Mheshimiwa Waziri, sambamba na elimu na ujuzi utakaopatikana kutokana na chuo hiki, wananchi wetu watajipatia kipato kwa shughuli za ujasiriamali mbalimbali. Tunaamini wapo watakaowekeza kwenye biashara ndogo ndogo kuzunguka chuo hiki. Hii yote ni fursa muhimu kwa wananchi wetu. Lakini pia namna moja ama nyingine, chuo hiki kitatoa ajira kadhaa kwa baadhi ya wananchi wetu watakaobahatika. Yote hii itasaidia kukuza vipato pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja na wilaya kwa ujumla.
Ndugu viongozi na wananchi mlioko hapa, chuo hiki ambacho tumekiwekea jiwe la msingi na baadaye nitashuhudia makabidhiano ni miongoni mwa vyuo vya ufundi stadi 33 ambavyo serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan inaendelea kuvijengwa. Kati ya vyuo hivyo 33, vyuo 29 ni vya wilaya, ambapo vyuo vinne ikiwemo hiki cha Kasulu mji vimekamilika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia hela za mapambano dhidi ya Uviko 19 na ustawi wa taifa ametupatia bilioni 48.5 kwa ajili ya kukamilisha vyuo hivyo vya ufundi 25 vya wilaya pamoja na vinne vya mikoa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa VETA, kazi unayo. Fedha hizi zinatakiwa mpaka ikifika mwezi Juni ziwe zimekamilika. Kwa hiyo hizi ngoma na shamra shamra tulizoziona tunategemea tutakuwa nazo nyingi sana, kwa sababu mpaka kufika Juni tunategemea kuwa na VETA nyingine 29. Naomba nitumie nafasi hii kuambia vijana wale waliokuwa wanasoma mafunzo ya ushonaji kwenye kozi ile ya Waziri Mkuu ya Wanangezi, pamoja na vijana wengine ambao wameshamaliza mafunzo ya ushonaji na wamejiunga tayari kwenye vikundi, Walikuwa wanatafuta vyerehani, nimepambana na nimeweza kupata cherehani 100 ambazo nitazigawa kwa vijana. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan? Nani kama mama? Hebu piga kidogo. Samia inang'ara. Hey! Samia hey!
Na sasa kimekabidhiwa, kiko mikononi mwa VETA. Tushangilie.
Kwa majina naitwa Abel Bernard Simbeye, ni mkazi wa Kasulu mji. Chuo hiki hapa cha VETA kinaleta fursa nyingi sana kwa vijana na kimekuja kwa wakati sahihi. Kwanza vijana wengi watapata ujuzi wa kuweza kufanya vitu kuendana na nchi ya viwanda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni fursa kwa sisi vijana, na zaidi tu viongozi wazidi kuhamasisha ili watu waweze kujiunga kuja kusoma, maana huko changamoto kubwa si wageni tukuta kwamba wengi hatuamini sana, ni wazazi wengi waga watupeleki shule. Kwa hiyo nafikiri fursa ije kwa yani viongozi wahamasishe jamii ili vijana wengi tuje tujifunze tuweze kupata elimu.